Siku ya jana na juzi kulikuwa kuna moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni zikiwa zinaonyesha namna ambavyo watu wamekuwa wakifukua baadhi ya miili ambayo ilikuwa karibu na eneo ambalo wanafanya shughuli za uganga wa kienyeji, moja kati ya waganga, na watu wakaendelea kuzungumza, je, ni hawa ambao wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha ama ni wakina nani ambao wameweza kufukiwa hapo, licha ya kwamba miili hiyo haikuweza kutambulika na bado ikaendelea kufukuliwa, kwa maana ya kwamba kuna miili ilikuwa ni mingi sana ambayo ilipatikana maeneo hayo ya mganga huyo wa kienyeji, na serikali pia iliendelea kutafuta na miili mingine ikawa inaendelea kuweza kupatikana kule, na kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule, licha ya kwamba watu wengine wamesema kwamba wao wanaogopa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na kusema kwamba kuna nini ambacho kimekuwepo hapo na huyu mganga kwa nini amekuwa akifanya vitu kama hivyo. Na mara baada ya kuweza kugundulika, hii imepelekea zaidi hadi watu ambao wanakaa karibu na mazingira hayo kuonekana kwamba kushtushwa na hizo taarifa ambazo zinaonyesha huyo mganga akiwa anaizika hiyo miili karibu na nyumba yake. Sasa kuna nini ambacho kilikuwa kimejificha hapa na kuweza kuona ni kwa namna gani basi kila mmoja akiendelea kupigia kelele. Sasa mimi ni kusomee moja kati ya maoni ya Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Alafu baada ya hapo nitakusomea maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Godbless Lema ameweza kukiandika kupitia mtandao wa X. Na nukuu, anasema ninaogopa sana hii narrative za mili ya watu waliokufa huku kukutwa kwa mganga wa kienyeji Singida ikiwa imefukuliwa. Dirisha hili litatumika kuumiza sana watu, sio jaribu jepesi hata kidogo, haswa kipindi hiki ambacho wanaharakati, wanasiasa na watu wengine wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, watu kupotea na haijulikani hao watu wakipotea katika mazingira wanapelekwa wapi, lakini baadaye ndo kama hivi anajaji kwenda au ambao wanapotea ndio wanakuwa wanafukiwa huko kwa huyo mganga. Sasa ni kusomee maoni ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa. Mtu wa kwanza sema imenifanya nikumbuke tukio la hivi karibuni lilotokea Kenya, waliokutwa watu kwenye viroba. Raia mmoja aliangushiwa jumba bovu, kesi ilipokwenda mahakamani jamaa akasema hahusiki, alishinikizwa kusema anahusika. Mwingine sema wanaleta narrative za kuaminisha ni mambo ya kishirikina, bati ukweli tunaujua, wanakwepa kuhusika. Mwingine anasema kwamba mbona zaidi walipewa dhamana ya kulinda raia na mali zao, wala hawana habari kabisa, wanaona ni poa tu. Mwingine anasema mili inaweza kutambulika, meaning ya karibuni haijaoza. Mwingine amepatikana paja linahitaji DNA. Mini huyo mganga kaua watu watatu au wawili kama ndani ya wiki, unless huyo aliopatikana paja ni mifupa ya muda mrefu. Alianza kuumwa lini na stori yake ipoje? Hebu tusubiri tuone polisi watakuja na nini. Wanasema polisi wanataka wajadili kupini ishu kutekwa watu wa kusingizia waganga wa kienyeji, tuwe makini. Mwingine anasema kwamba sahihi wameanza kama ilivyowaza mimi na kule Mkuranga. Mwingine anasema kuna namna tunaangaliwa kisaikolojia, kwa hiyo hii sio taarifa ya kupokea kiwepesi hata kidogo. Mwingine anasema inafikirisha sana kwa hii namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Mwingine anasema niliwaza kama unavyowaza, hii inawezekana hiyo mili ilikuwa imeweza kuchukuliwa kwa wale watu waliokuwa wametekwa. Mwingine anasema Mbowe alitoa taarifa zaidi ya watu 200 wametekwa na since hizo zilitokea katika hofu ikawa inazidi kuongezeka. Mwingine anasema ni hatari sana kwa afya na ustawi wa haki za binadamu, hasa haki ya kuishi. Mwingine anasema sasa hivi hawapelekwi tena Katavi wala Mkuranga, ni kwa waganga wa kienyeji tu ili wawasingizie nao mauaji. Mwingine anasema hapa sisi wananchi tunajua watekaji na wapotezaji wakuu wa watu. Mwingine anasema kwamba hata marehemu hawa walipo Mkuranga mochwari zao hawajulikani hadi anatafutwa mkandarasi wa kuwazika.
Mwingine anasema tujipe pole wote, maana hata sisi ambao tunaelekeza hisia zetu kuipinga serikali tupo matatani, ni ujasiri tu. Mwingine anasema nilisema mapema kabisa kuwa hii sio habari ya kupokea kiwepesi wepesi, mambo ni mengi, wakubwa tukae kimasta. Mwingine anasema hivi na watoto wanapopotea ni wanaharakati siasa, hao wanawekwa kundi gani? Madaraka kumbe mazuri, miruzi isiwe kwa wanasiasa na watoto pia. Unasema nina hisia sawa, tuone kama waganga hao watachukuliwa hatua za kisheria zaidi ya kuona wakipewa adhabu kali. Mwingine anasema kwamba hizi taarifa binafsi nazitilia sana mashaka. Mwingine anasema ni dhahiri kuwa hao jamaa wameuawa sana watu, huyu mganga ni kiini macho tu. Mwingine anasema kwamba hii imeletwa makusudi kuharibu fikra kwamba hata akiwa soka anatekwa kupelekwa kwa waganga kama Jiwe alivyoenda hospitali kumsalimia mjeshi mstaafu aliyepigwa risasi kuhalalisha kushambuliwa kwa Sugu. Mwingine anasema kweli Lema, hicho ambacho umekizungumza ni ukweli mtupu. Mwingine anasema ila mheshimiwa, kila nikikaa na kufikiria kuwa hata nyie wanaharakati Lissu, wewe, Heche na Msigwa mlishindwa kuungana kumpinga Mbowe na kosa imani kwamba Watanzania wataungana kuitoa CCM. Kwa hiyo maoni hayo yamekuwa ni maoni ambayo walikuwa wamecomment kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule Singida mara baada ya kila mmoja kuona ni kwa namna gani hizi taarifa ambazo zinatoka kule za kuhusiana na baadhi ya mili hiyo ambayo imekuwa ikitolewa kule kwa mganga, licha ya kwamba imekuwa ikiendelea kuleta taharuki sana huko mitandaoni, kila mmoja akiona si vyema kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, lakini akitamani kuona mamlaka pia inaweza kuingilia kati kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule kwa upande wa Singida, mara baada ya kuonekana kwamba huku mganga wa kienyeji ameonekana akifukia mili karibu na sehemu ambayo anatolea huduma. Hii imeweza kuwachukua wengi na kuweza kuona ni kwa namna gani wanatoa maelezo ama wanatoa maoni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba wakili Peter Madeleka alisema kwamba hii imekuwa ni kama tunazungushana hapa na kushindwa kuelewa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini serikali imekuwa ikiweza kutufanyia drama kwa kadri ambavyo imekuwa ikiona yenyewe inafaa kuweza kufanyika hivyo. Kwa hiyo maoni ya kila mmoja amekuwa akielekeza kule Singida kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.